Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa timu za taifa ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 dhidi ya South Sudan ama Sudani Kusini, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 23. Kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo kwa upande mwingine Tanzania waliweza kudominate, yani kuweza kuutawala mchezo, lakini hawakuwa na bahati ya kuweza kupata goli mbele ya South Sudan. Sasa kwa upande mwingine Tanzania watasubiri mchezo wa marejano na kikosi cha timu ya taifa ya Sudani Kusini, na mshindi katika hapo atakwenda raundi inayofuatia. Ifahamike kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliweza kuanza golini alianza Abu Twalib Mshery, huku namba 2 akicheza Alphonse Msanga, namba 3 ni David Bryson, huku namba 4 akicheza Twalib Nuru, namba 5 ni Abdulrazak Hamza, namba 6 akacheza Novatus Dismas, namba 7 ni Abdul Suleiman Sopu, namba 8 ni Khalid Idi, namba 9 ni Calvin John team captain, nambari 10 ni Dennis Nkane, 11 ni Morris Abraham, ambapo kwa uchezaji wa akiba kulikuwa na Zuberi Masudi, David Kameta Duchu, Pascal Msindo, Mukrim Abdallah, Ali Msengi, Tepsi Evans, Edmund Jane. Na kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na sasa watasubiri mchezo wa marejeano na mshindi katika hapo atafuzu hatua inayofuatia kabla ya kufuzu kwenda hatua ya mashindano makubwa ya CAF katika nchi ya Morocco. Nenda neno la comment ka comment, nini kimepelekea Tanzania kushindwa kupata matokeo mazuri? Nenda neno la comment ka comment. Asante, bye bye.